Na hapa tunaangalia namna ya kumwandaa mwanamke kufikia usawa wa kijinsia kama kauli mbiu yetu inavyotuambia, usawa, haki kwa maendeleo endelevu. Na tukiangalia pia katika eneo la uongozi, tupo na Anastazia Lugaba kutoka Twaweza.
Naam.
Karibu sana.
Asante sana.
Twaweza, wanawake tunaweza.
Tunaweza kweli kweli. Asanteni kwa wimbo mzuri.
Na heri ya siku ya wanawake.
Na heri ya siku ya wanawake.
Na kwenu pia.
Umependeza sana.
Nashukuru sana na ninyi mmependeza sana.
Hivi tunaendelea hivi hivi au ni siku ya leo tu?
Tunashukuru.
Itabidi tuendelee hivi hivi. Hatuna namna mpaka siku ya kuhesabiwa.
Haya, baadaye tutaungana na wadau wengine wa kupigania haki za wanawake ambao tutajadili nao hili swala la kuangalia namna ya kupigania haki na usawa wa jinsia kwa wanawake, na hasa tukiangalia eneo la uongozi. Na tukiangalia hili, kabla hatujaendelea zaidi, kuna makala ambayo tutaitazama ambayo inahusu wanawake katika kupigania usawa, na kuna mwanamke ambaye atakuwa mwanamke wetu wa mfano leo. Yeye alikuwa kiongozi wa soko, lakini nafasi yake ikachukuliwa baada ya kupata matatizo kidogo, na baada ya hapo akaamua kupigania. Hakutaka kukaa tu kama mwanamke akae, akaamua kupigania hili na mengine. Hili likituongoza tutayaangalia katika mjadala wetu wa siku ya leo. Wanawake tunaweza, tukiwa na jambo letu linafanikiwa.
Kabisa.
Naam.
Kutoka Twaweza, Hilda.
Tuanzie hapa sasa kabla ya kutazama hilo. Anastasia, kwanza tufahamu hizi fursa ambazo zipo kiuongozi kwa wanawake hapa nchini. Zipo au ndo za kutafuta?
Kwa kweli fursa zipo, tena ni nyingi tu, kwa sababu sheria zetu, sera zetu, kanuni, taratibu, lakini pia na mfumo wetu wa nchi unaruhusu wanawake kuwepo kwenye fursa za uongozi mbalimbali. Yaani ninasema hivyo ni kuanzia ngazi ya familia, mwanamke unaweza ukaamua kuwa kiongozi, ukawa msaidizi ambaye ni kiongozi pia, lakini pia katika level ya shule, kuanzia shule ya msingi, tunapotaka watoto wagombee kwa mfano uongozi, tunataka tuwe na class monitor na class monitress. Yeah, lakini vile vile kuna fursa hadi za ukuu wa shule ule tunasema head girl, head boy, yeah, lakini inaendelea hivyo hivyo sekondari, vyuo vikuu na kuendelea na hata makazini.
Boy.
Kwa hiyo fursa zipo, lakini lazima huwa tunasema kwamba wanawake wapewe kama kipaumbele fulani, isipokuwa huwa mimi ninasema ile fursa nzuri kabisa ni ile ambayo unakuwa umejipambania, umeipata, Waingereza wanasema on merit. Ya unakuwa umeipata kwa kweli unastahili.
Bila kupewa kwa sababu tu.
Bila kupewa kwa sababu tu ni mwanamke, hapana. Uipate ila iwe on merit, uwe umestahili kweli kweli. Ya, kwa hiyo fursa zipo na ubaguzi kwenye fursa upo pia, lakini wanawake wanapambana.
Vipi kuhusiana na tuanzie ngazi ya taasisi ama ya familia? Tulikuwa hapa na Salma Fundi alitujuza pia kuhusiana na hilo. Huko katika familia zetu, katika kumwandaa mtoto wa kike na mtoto wa kiume, unaona hili kutokea?
Bado tuna changamoto kubwa kwa mujibu wa tafiti. Sisi tunafanya sana tafiti na nimekaa sana mikoani, vijijini, field kwenye hizi tafiti. Bado tuna changamoto. Maeneo mengi ya vijijini bado mtoto wa kike hapati fursa sawa na mtoto wa kiume. Bado kuna familia zinazoona ni bora kumsomesha mtoto wa kiume kwa sababu mtoto wa kike ataleta balaa. Majuzi hapa tulikuwa na mama mmoja wa kutoka kijijini kabisa huko Pangani, ambaye binti yake alipata ujauzito na akasema mwanangu lazima aendelee na masomo, na wakati huo ilikuwa hata sheria haijaruhusu.
Bado.
Kwa hiyo alitengwa na jamii yule mama kwa kitendo tu cha kusema nataka mwanangu aendelee na masomo, mimi nitamlea mjukuu. Lakini yule mama alikubali kutengwa na akapambana, mwanaye akasoma na akawa nesi, na sasa anamsaidia mama na mtoto wake mwenyewe. Kwa hiyo bado kwenye jamii zetu yeyote ambaye anaonesha kumjali mtoto wa kike, especially yule ambaye ameshapatwa na majanga, kwa mfano ya ujauzito akiwa anasoma, anaonekana hafai ndani ya jamii. Kwa hiyo bado tuna changamoto kwenye kuwapa watoto wa kike fursa sawa na watoto wa kiume. Bado watoto wa kike wanapewa kazi nyingi majumbani. Bado ikitokea mtoto wa kike hajafaulu, kwa mfano hajapata alama za kwenda tuseme form 5, ya akiwepo mtoto wa kike na wa kiume, utaona familia inampa yule mtoto wa kiume kumpeleka hata private school, lakini mtoto wa kike anasema wewe hukupata mwenyewe, shauri yako, kaa hapo.
Yeah. Kwa hiyo bado tuna hiyo shida especially kwa maeneo ya vijijini kwa mujibu wa tafiti. Kwa maeneo ya mijini kidogo unaona hiyo imeanza kukatwa, imeanza kuondolewa. Watoto wa kike wanaruhusiwa kusoma na unaona wazazi wanajibidisha kweli kweli kuwatafutia watoto wa kike shule nzuri hata pale wanapokuwa wamekosa alama za kuwastahilisha kupata uchaguzi wa shule za serikali. Ya, kwa hiyo tunavyoelekea kuna mafanikio mazuri, unaweza ukaona hata tumefika hatua tunakubali kuongozwa na rais mwanamke. Kwa hiyo kwa kweli tumepiga hatua, naweza nikasema hivyo.
Haya, hapo hapo kwenye ngazi ya familia, tukisalia hapo, anayetoa maamuzi ya mwisho kwenye ngazi ya familia ndio anayeonekana kumkandamiza mwanamke, labda kwa sababu familia nyingi wanaotoa maamuzi ni wanaume. Je, kuna haja ya kubadilisha huu mtazamo kwamba wanawake wanapata nafasi ya kutoa nafasi za maamuzi kwenye familia ili na mtoto wa kike naye awe anapata nafasi ya kusaidiwa na kubebwa?
Ni kweli kabisa, ndio maana kwa sasa tumekuwa tukihimiza kampeni zile za kuhamasisha watoto wa kiume kuanzia wakiwa mashuleni wajifunze, wajue nafasi ya mwanamke, lakini pia wajue ya kwamba hawawezi maisha bila wanawake. Kwa hiyo ukiwalea watoto wa kiume katika namna hiyo, hata atakapokuja kuwa kichwa cha nyumba atakuwa anatambua nafasi ya mke wake, lakini pia atakuwa anatambua nafasi ya watoto wake wa kike. Atakuwa pia anatambua hata nafasi ya msaidizi wa kazi. Hata mnyanyasa tu kwa kuwa ni msaidizi wa kazi, anamuita, anamvuta, anambaka chumbani. Ataheshimu kila mwanamke aliyeko kwenye maisha yake, sio mama yake tu na dada yake, hadi wale ambao ni wafagizi au ni wasaidizi ofisini kwake. Kwa hiyo ndio maana inahitajika sana hiyo kampeni iweze kuwa endelevu, lakini bila hivyo ndio utakuta sasa mwanamume especially akishakuwa na nguvu ya kiuchumi ndani ya familia, basi atawanyanyasa wanawake, atanyanyasa wasichana wa kazi, atanyanyasa wafagizi ofisini, atanyanyasa kila kiumbe anayeitwa mwanamke. Atamuona ni wa kumtumia tu kwa starehe, atamnyanyasa hata mtu wa hoteli, hata wengine unaona hadi kwenye ndege, atamfanyia fujo hadi yule cabin na msaidizi wa huduma za ndege. Lakini akiwa amefundishwa, ameandaliwa, atatambua nafasi ya mwanamke. Kwa hiyo tuna changamoto hiyo bado, na hasa hasa penye eneo la nguvu ya kiuchumi. Wanawake wengi ambao bado nguvu yao ya kiuchumi ni ndogo sana ndani ya jamii, bado wanakabiliwa na unyanyasaji mkubwa sana. Ndio maana unaona harakati nyingi ni za kumkomboa mwanamke kiuchumi, sababu mwanamke akishakuwa na nguvu ya kiuchumi pia anakuwa na sauti.
Hapa Hilda na mwenzetu hapa na nani Anastasia, na huwa kunakuwa na mtazamo wa watu tofauti kwamba tukimwezesha mwanamke kiuchumi na mwanaume naye yupo vizuri kiuchumi, kitakachotokea sasa ni mabavu na sio haki kutendeka.
Anastasia.
Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba lazima na huyu mwanaume naye awe anapewa elimu hizi warsha zinazotokea, hata ikitokea na ikiwezekana hiki kipindi ambaye anatakiwa kutazama huyu mwanaume zaidi, ili mwanaume akielimika huku mwanamke kawezeshwa kiuchumi, wakaenda sambamba. Wewe unatazama vipi hili?
Ni kweli kabisa, imekuwepo hiyo dhana au hofu, na isemaga ni hofu tena wanayo zaidi wanaume kwamba kuoa mwanamke aliyosoma ataninyanyasa, kuoa mwanamke mwenye fedha ataninyanyasa. Kwa hiyo anatamani aendelee kuwa na nguvu ili awe na sauti zaidi na zaidi. Lakini wanaume wajanja, mimi nasema wanaume wenye akili ni wale ambao anatafuta mke msomi, anatafuta mke mwenye uchumi, au anamwezesha mke wake aweze kuwa na nguvu ya kiuchumi hata kwa kumfungulia biashara, kwamba mama, wakati mimi natafuta na wewe unatafuta. Ya, huyo ndio mjanja na ndiye ambaye ataishi maisha marefu, ndiye ambaye atakuwa na watoto wenye afya, ndiye ambaye atakuwa na watoto watakaosoma, ndiye ambaye atatengeneza uzao, familia au ukoo wa maana. Ya, kwa sababu tuna takwimu zinatuambia sisi tunafanya tafiti zinasema mwanamke ambaye angalau ana elimu tu ya kidato cha 4, hata kama kuweza kuendelea, atajifungulia kwenye hospitali, hatajifungulia nyumbani. Atakuwa na meza dawa zile za wakati wa ujauzito, atapunguza chances za kuzaa mtoto mwenye ulemavu. Lakini pia huyu mwanamke mtoto wake ataweza kwenda shule, hata mwacha nyumbani, na hata kufa chini ya miaka 5 kwa sababu atakuwa anampeleka kliniki. Yani angalau kale ka elimu hata kama darasa la 7 basi katamsaidia huyu mwanamke kuweza kuandaa mtoto ambaye naye atakuja kuwa tija kwa jamii na taifa, sio mzigo kwa taifa. Kwa hiyo yani hapa mwanamume ndiye ambaye mindset yake tu ikibadilika atatengeneza taifa na jamii yenye maana sana.
Haya, tulizungumza awali kama tuna mfano wa mwanamke ambaye ameangaziwa, yeye ambaye alipigania haki na usawa katika jamii yake. Yeye kwa upande wake ilikuwa ni kupata nafasi yake ya uongozi ambayo alinyang'anywa hapo awali. Sasa tupate nafasi ya kuangalia makala hii fupi, afu tutarejea.
Hakimu Kizazi cha usawa kwa maendeleo endelevu ndiyo kauli mbiu iliyobeba Siku ya Wanawake Duniani kwa mwaka huu. Kauli hii inaakisi kilichomtokea Jane Maginga aliyechaguliwa kuwa mwenyekiti wa soko la Musoma mwaka 2017 na baadaye uongozi wake kutenguliwa na halmashauri kwa sababu ambazo hazikuwekwa wazi, jambo ambalo halikuwafurahisha wafanyabiashara.
Sisi tulimchagua na sio vizuri sana kuletewa mtu ambaye wewe kumpigia kura.
Tukafurahi kwamba mwanamama amechukua fomu na kugombea, ni jambo la kiujasiri. Mkurugenzi alimuonya afisa biashara kwamba hata yeye mwenyewe kama mkurugenzi wa soko hana mamlaka ya kumuondoa kwa sababu amechaguliwa na umma, na umma ndio una mamlaka ya kumweka na kumtoa. Lakini hili halikufikishwa kwetu sisi tumkatae, wao wakaamua kumwandikia barua kwamba aachie ngazi ile.
Baada ya kuletewa ile barua kutenguliwa uongozi wangu, niliondoka pako kwa mkurugenzi, nimeshikilia barua yangu. Kafika nikamwambia mkurugenzi, kuna barua hapa imeletwa, mimi nimetenguliwa uongozi wangu. Mkurugenzi alimuita afisa biashara, akafika akamwambia huyu hatenguliwi na mtu yoyote kikatiba, yupo kisheria, anatenguliwa na biashara na mkutano mkuu tu. Naomba ukamwandikia barua ya kuendelea na uongozi.
Hata hivyo, agizo hilo halikutekelezwa na Jane kwa msaada wa wakili wake akaamua kuitafuta haki mahakamani.
Kwa sababu halmashauri ya manispaa ilikuwa haina mamlaka kabisa ya kumsimamisha Jane, kwa sababu huyu hakuwa mtumishi wa halmashauri, isipokuwa ni wanachama wa soko, wafanyabiashara wao wenyewe ndani ya soko ndio waliomuona kwamba yeye anaweza akawaongoza, wana umoja wao.
Hukumu yangu ikasoma kuwa katika katiba ya nchi masoko yamo ambao wanachagua kiongozi wenyewe wafanyabiashara. Kwa hiyo katika katiba mimi niko halali. Kwa hiyo hakimu akaframe kuwa tuende tena mahakama ya mkoa kwa sababu sikutendewa haki. Wakaomba niendelee na uongozi wangu, na ndio nakala ya hukumu ndio hii hapa.
Kimsingi sisi kama halmashauri hatuna shida na hilo. Shida yetu ilikuwa ni usimamizi usiokuwa wa kuridhisha. Kwa hiyo sisi tuko tayari tunasubiri nakala ya hukumu kutoka mahakamani na tuko tayari kutekeleza hilo na kwa wateja wa pale, kwa maana ya wafanyabiashara wakiridhia kumrejesha, sisi hatuna shida.
Kurejeshwa kwa Jane katika nafasi yake ya uongozi kumepokelewa kwa furaha na wafanyabiashara waliomchagua.
Mahakama imemrejesha kwa sababu imefuata haki, kwa sababu huyu amechaguliwa na umma na umma haukumkataa. Aliyemkataa ni mtu mmoja kwa maslahi yake binafsi. Kwa hiyo mahakama imetenda jambo jema la kumrejeshea wenyekiti wake, kwa sababu sisi bado tunampenda na tunamhitaji, kwa sababu ana misimamo na hapendi ubadhirifu.
Kama mimi hivi ninavyohisi, kwa sababu yeye ni mwanamke huyu, sisi tulimchagua kwa kura zetu, kwa wingi wetu, lakini tulishangaa wakamtengua. Kwa hiyo tunafurahi sana mahakama iliporejesha wenyekiti wake, maana inaonekana imetenda haki.
Lakini mimi kama mimi naweza nikasema labda kwa kuwa alikuwa ni mwanamke ndio maana ilifanyika vile.
Haki huleta usawa na amani kwa maendeleo.
Haki, usawa na amani kwa maendeleo, ndivyo alivyohitimisha hivyo Balkis Njuki aliyetusimulia safari ya mwanamke huyu aliyepigania nafasi yake ya uongozi.
Anastasia.
Anastasia.
Tumesikia simulizi hiyo na kisa ambacho kimemkuta.
Nimempenda sana.
Tupe neno hapo.
Kwa kweli nimempenda huyo mwanamke na nimemwona nikamkumbuka. Tulikuwa naye kwenye wiki ya asasi za kiraia pale Dodoma na alitupatia stori yake na hukumu ilikuwa haijatolewa wakati huo. Akasema na nikitoka hapa naenda kuhakikisha napata hukumu ya ushindi. Alisababisha watu wampigie makofi sana na alisababisha hata wanawake na wanaume waliokuwepo ukumbini wamheshimu kweli kweli, kwa sababu ni mama kabisa wa kawaida wa sokoni. Na alikuwa anawawakilisha wanawake wanaojifanyia vibiashara vidogo vidogo masokoni. Kwa hiyo ameni inspire, naweza nikasema nimempenda na kumfurahia, na sio yeye peke yake. Wanawake sasa hivi wameinuka sana. Kwa mfano tu hawa wanawake wa masokoni wana hadi umoja wao na wanaratibiwa na taasisi inaitwa Equality for Growth, ila tuwaweza pia tunawasupport sana kuwatengenezea mikakati na kadhalika. Ni watu wenye nguvu, ni watu imara. Unaweza ukaona wamesababisha masoko yamekuwa na vyoo visafi, wanasababisha masoko yanakuwa na maji. Wakati viongozi wakiwa wanaume hivyo vitu havikuwepo.
Vyoo vilikuwa vichafu, hakukuwa na maji. Na sasa hivi wanawake wanavyopewa nafasi ya uongozi wa masoko, wanatengeneza nasari, vile vyumba maalum ambako kunyonyeshea watoto au watoto kwenda kulelewa na kuangaliwa.
Kwa ajili ya watoto.
Na hata wanasema wataweza hata kumlipa mwalimu, kumtafuta mwalimu wachange kidogo kidogo awe anawafundisha watoto wao pale. Kwa hiyo unaona jinsi mwanamke akiwa kiongozi kwenye sehemu yoyote hadi sokoni anavyoweza kuleta mabadiliko makubwa sana ndani ya ile jamii inayomzunguka.
Ujasiri kama huu ambao tumeona kwa mwenyekiti wa kule Musoma unajengwaje?
Ya, ujasiri huu unajengwa kuanzia kwenye ngazi ya familia. Ndio maana tunapinga sana ukatili wa kijinsia kwa watoto. Mtoto ambaye anakabiliwa na matukio ya ukatili tangu akiwa mdogo, kwa mfano ulawiti, ubakaji, huwa anavunjika kabisa ile nguvu yake ya ujasiri. Wakati niko kiongozi wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kuna binti ambaye nilimuona nikatamani awe waziri kwenye ile serikali ya chuoni pale, na nilivyomsihi kwamba nimeona unafaa kuwa kiongozi, natamani nikupatie hii fursa, alisema sitaweza. Nilivyojaribu kumdodosa sana, niligundua alifanyiwa ukatili wa kijinsia tena na ndugu ndani ya familia, na alipomjulisha mamake, mamake hakuamini na alimchapa. Kwa hiyo ile ilimvunja ujasiri mpaka amefika chuo kikuu hataki atakuwa kiongozi. Kwa hiyo ndio maana tunapinga ukatili. Kwa hiyo kuanzia ngazi ya familia ndipo tunaweza kumpata mwanamke jasiri na kiongozi. Lakini pia tunasema shida huleta maarifa. Pale unapokuwa umekabiliwa na changamoto na shida nyingi, tunasema mwanamke asibweteke, asikae kwenye hizo shida, zimpe maarifa, zimpe ubunifu. Yes, na pale mwanamke anapopewa fursa asiisaliti au sijui nisemeje, asiangushe, asi let down ile fursa. Unapopewa fursa mwanamke ukaifanya vizuri, ujue sio kwa ajili yako tu, ni kwa ajili ya wote wanaofuatia. Kizazi na watoto wote watakao kuja kufuatia nyuma yako wataheshimika na kuthaminika. Kwa hiyo ujasiri kama huu unajengwa kuanzia kwenye ngazi ya familia, ngazi ya shule zetu za msingi, shule za awali. Ndio maana tunataka shule za awali, shule za msingi, watoto wanapovunja ungo kwa mfano, wanakosa confidence, na ikitokea limemtokea jambo kama hilo darasani, yani anakosa confidence, anakuwa anataniwa shule nzima mpaka afike la saba. Ndio maana tunahitaji kuwa na mamatron, tunahitaji kuwa na wataalamu pale mashuleni ili kusudi waweze kutusaidia kuwalea hawa watoto, lakini pia kuwe na mazingira rafiki, mazingira wezeshi yanayoweza kumfanya mtoto wa kike awe na ujasiri kuanzia anavyokuwa shule.
Naam, asante sana Anastasia kwa ufafanuzi huo. Leo ikiwa ni siku ya wanawake, tunazungumzia masuala mbalimbali ikiwemo pia namna ya kuandaa wanawake kufikia usawa wa kijinsia hasa katika masuala ya uongozi. Na katika kujadili hili tunaungana sasa na Mwanahamisi Mkunda ambaye ni mkuu wa wilaya ya Bahi. Habari za asubuhi mkuu wa wilaya, na karibu sana katika mjadala.
Asante sana, asante sana mtangazaji wa studio za Dar es Salaam.
Naam, na heri ya siku ya wanawake kwako.
Kama ulivyonitambulisha, nami naitwa Mwanahamisi Munkunda, mkuu wa wilaya ya Bahi.
Naam, karibu sana, heri ya siku ya wanawake kwako.
Asante Fatma, na kwako pia.
Naam, shukran. Moja kati ya vitu ambavyo tumejadili hapa ni masuala ya kumjengea ujasiri msichana, binti ama mtoto wa kike hasa katika kufikia uongozi. Maana huwezi ukawa na kiongozi ambaye moja kati ya sifa hiyo muhimu anaweza akaikosa. Hili kwako unalionaje?
Ni kweli kiongozi mwanamke au kiongozi yoyote wa jinsia yoyote ile anajengwa katika hali hiyo ya kuwa jasiri, kwa sababu sifa kubwa za kiongozi ni kusikiliza na kufanya maamuzi. Kama huwezi kuwa na ujasiri, basi hutaweza kufanya maamuzi yenye tija kwa ajili ya watu ambao uko unawaongoza.
Na pamoja na hayo tuligusia fursa pia mbalimbali. Ukitazama hapa kwetu nchini, lakini katika wilaya yako pia ambayo unaisimamia ya Bahi, nafasi ama fursa ambazo wanawake wanaweza wakapata, unazitazama vipi?
Ndio.
Zipo za kutosha ama bado inahitajika jitihada ya kuziongeza?
Fursa zipo, na mimi huwa nasema mazingira yote wapo, fursa zipo.
Kwa hiyo mtoto wa kike anapaswa kuwa na jicho ya kuziona hizo fursa, lakini na sisi kama viongozi tunapaswa pia kuwaonyesha hizo fursa na kuwasaidia kuzifikia. Kwa wilaya ya Bahi na hasa kwa serikali yetu ya awamu ya sita ituelekeza kwamba makusanyo yatokanayo na mapato ya ndani tutenge 10% kwa ajili ya mikopo kwenye makundi haya ya vijana, watoto, vijana, walemavu na wanawake. Hiyo yote ni fursa, lakini hawawezi kuzifikia hizo fursa kama pia sisi viongozi hatutawasemea, hatutawaambia zinapatikanaje na zinafikiwaje. Kwa fursa Fatma zipo nyingi sana, na serikali yetu kwa kweli inaongozwa na mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan imetilia mkazo sana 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 kumwezesha mwanamke kiuchumi, vijana na makundi haya maalum ambayo kwa kweli maendeleo ya kiuchumi na fursa kwao ni kitu cha kipaumbele.
Naam, mkuu wa wilaya Mwanahamisi, naona ulikuwa unazungumza na Fatma, lakini mimi ni Hilda, niko pia na mwenzangu hapa Mercy, tukiwa studio, lakini Fatma yupo pia ambaye ni mwandaaji.
Okay.
Naam.
Ndio, asante.
Naam, asante pia kwa ufafanuzi huo. Mwenzangu Mercy naye alikuwa na yake.
Sawa sawa Hilda, nashukuru.
Asante, tumefurahi kuwa na wewe leo, mkuu wa wilaya ya Bahi Mwanahamisi.
Ndio.
Tuambie kwa upande wako wewe unaitendea haki nafasi ambayo umepewa ukiwa kama mwanamke kupeperusha vyema bendera ya wanawake viongozi?
Kwa kweli mimi niseme namshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia namshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kuniona na kuweza kuniteua kumsaidia majukumu yake kwenye wilaya hii ya Bahi. Mimi kama kiongozi mwanamke na hasa kiongozi mama kijana, fursa hii ni lazima niitumie vizuri ili kutengeneza mwanya na kutengeneza nafasi kwa watoto wa kike wengine walioko nyuma yangu. Kwa popote napokuwa natekeleza majukumu yangu, nasema kwamba mimi nimefungua njia kwa wale wengine ambao wanapaswa kuja kwenye nafasi hii, basi ni lazima niwe kioo chema, nitekeleze majukumu yangu vizuri ili tuweze kutengeneza nafasi nyingi zaidi za wanawake.
Na katika ufanyaji wako maamuzi, kuna wakati huwa unafikia hatua ya kujiona kwamba mimi ni mwanamke hapa napata changamoto zaidi, au kwako hali huwa inakuwaje?
Kwa kweli mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, sijawahi kupata inferiority complex ya wanamke au ya wanaume. Sijawahi kushindwa kufanya maamuzi kwa sababu ya jinsi yangu, kwa sababu naamini nafanya maamuzi si kwa kutumia jinsi, nafanya maamuzi kwa kutumia sheria, kanuni na taratibu, lakini pia na utashi na akili ndio na Mwenyezi Mungu alionijalia.
Vipi kwa wale pia ambao unawaongoza? Kumekuwa na wengine ambao wana dhana ya kuwa mwanamke katika uongozi wanakuwa na mtazamo tofauti.
Ni kweli mitazamo tofauti ipo, kwa sababu unafahamu Hilda, Tanzania tulikuwa bado tuna mwamko mdogo sana wa wanawake viongozi kutokana na mifumo yetu ya malezi ambayo tumelelewa nayo na tuliokuzwa nayo. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu sasa wanawake, wanaume nao pia wametambua na kuelewa kwamba wanawake wanaweza kuwa viongozi wazuri, na sio tu wanaweza kuwa, kupitia rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan amesaidia kuportray uwezo wa mwanamke kwenye nyanja ya uongozi ya juu kabisa ya kitaifa. Kwa hilo yeye amekuwa msafu mzuri, lakini pia hata jamii nayo imeelewa sasa kumbe mtoto wa kike anaweza kuwa na uwezo sawa wa kuongoza kama alivyo mtoto wa kiume. Kwa sisi kwetu viongozi wanawake tunamshukuru sana Mheshimiwa Suluhu Hassan na tunamwombea kweli afya njema, kwa sababu amefungua na amevunja ule mwiko kwa vitendo Ninyi wanaume wenyewe ni mashahidi, muda wote wanasema mama anaupiga mwingi, ni kwa sababu mama anafanya vitu vizuri na vitu vyenye matokeo na vitu ambavyo kwa kweli tunavihitaji kama Watanzania.
Asante sana Mwanahamisi. Binti aliye nyumbani anayetutazama sasa hivi anatamani kuwa kama Mwanahamisi au zaidi ya hapo ulipo, tushirikishe, kwa kuwa leo ni siku ya wanawake duniani.
Ndiyo.
Wewe ulifanya nini safari yako ukafikia hapo ambapo binti aliyepo nyumbani anaweza kujifunza na akafika hapo ulipo?
Okay. Mimi ndio nimesema kwamba na nitoe rai na wito kwa wanawake wenzangu wote tuliopata nafasi kwamba sisi ni vioo kwa watoto wa kike wote walio nyuma yetu. Mimi nilifanya nini mpaka kufikia hapa? Ni jitihada, kujituma, uthubutu, ujasiri ndio viliweza kunifikisha hapa na kusimamia yale ambayo yanapaswa kusimamiwa kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu. Kwa hiyo watoto wa kike wote, hasa mtoto wangu wa kike aliyeko nyumbani sasa, nimuondoe hofu kabisa kwamba dunia hii ilishafunguliwa. Anaweza kuwa atakavyo, hata zaidi ya kuwa mkuu wa wilaya, anaweza kuwa hata rais wa nchi kama alivyo mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Tumeona kazi kubwa ambayo pia umekuwa ukiifanya Bahi, na hebu tujuze, unaona utofauti gani pia katika nafasi akiwepo mwanamke ama mwanamume kwa upande pia wa maendeleo? Kuna utofauti wowote ama kila kitu ni sawa?
Ndugu mtangazaji, hata wewe huyo unafahamu uongozi wa mwanamke una flavor ya tofauti, kwa sababu siku zote na kwa nature yetu sisi ni walezi. Kwa mtu wote unapopata kiongozi ambao kwa asili yake ya jinsi yake yeye ni mlezi, ni mlezi kwa asili, manake hata uongozi wake utakuwa tofauti. Utatamani kulea zaidi na kuendeleza vipaji ambavyo unavikuta, kwa sababu pia hilo jukumu la asili Mwenyezi Mungu alishatupatia. Kwa kwetu nakuwa sio changamoto kubwa, kwa sababu kuongoza, kwa sababu tayari ni misingi ambayo tumelelewa, tumekuzwa nayo. Na uongozi mama hajifunzi akiwa kwenye ofisi, uongozi anauanza toka akiwa kwenye familia.
Naam, asante sana.
Kwa utofauti tunauona hata kwa jinsi mama anavyofanya.
Naam, tunakushukuru sana Mwanahamisi.
Mheshimiwa Rais anavyofanya, tunaona tofauti ya uongozi wa mwanamke na wanaume. Ndio.
Naam, tutarejea kwako kuendelea. Turejee hapa studio kwake Anastazia Lugaba kutoka Twaweza. Tumemsikia pia mkuu wa wilaya ya Bahi kile ambacho amekieleza.
Anasema kujituma kwenye kila kitu. Hili pia mwanzoni tunavyozungumza tulilisahau. Binti, haya, umeshikwa mkono, unajituma vipi na wewe ukawe kioo cha jamii, ukawe kiongozi, lakini ukawa mfanya maamuzi, ukawe nafasi ya kufanya maamuzi?
Kweli kabisa. Kwanza nimefurahi kumwona mkuu wa wilaya na mfahamu pia. Leo ni furaha, kila mnayemweka na mfahamu. Nilisoma naye shule ya sekondari Kibiti. Na tangu enzi hizo nakumbuka alikuwa mchapakazi, alikuwa kiongozi. Mimi nilikuwa kiongozi, nilikuwa senior academic prefect. Nakumbuka kama sikosea alikuwa kiongozi either wa chakula au wa shamba, something like that. Na nimefurahi sana kumuona kwamba anaendelea vizuri kwenye anga za uongozi.
Unaweza ukamsalimia pia.
Na ninampongeza sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Nimefurahi kukuona na kupongeza, kazi yako ni njema sana huko Bahi. Nitakuja kukutembelea.
Nakushukuru sana Diana Rugaba, kwa kweli na mimi umenikumbusha mbali wakati nikiwa dada mkuu na wewe ukiwa academic prefect wetu.
Ya kweli nilikuacha nakumbuka shule.
Nakushukuru sana.
Kwa mmekutana wote.
Basi nimefurahi sana kukufahamu na kwa mimi kukuona tena kwenye nyanja hizi. Na alichokisema Mheshimiwa mkuu wa wilaya ni kweli kabisa. Mwanamke unavotokea umepata fursa, hakikisha unaitumia hiyo fursa kuonesha dunia inayokuzunguka ya kwamba sio kwa kuwa wewe ni mwanamke na sio kwa kuwa umepewa hiyo fursa, ila ni kwa sababu unaistahili kama mwanadamu. Kwa sababu ukiangalia matatizo yanayoikabili dunia kwa sasa yote yanamhusu mwanamke, na mwanamke akiwepo kwenye ngazi ya maamuzi ya utatuzi wa matatizo hayo yanayoikabili dunia, utaona utatuzi utakuwa mwema. Kwa mfano, matatizo makuu matano sasa hivi yanayotusumbua duniani ni afya. Tumeona haya mapandemics mengi. Ukicheki maamuzi ambayo wameyafanya wanawake au ukicheki nafasi ya mwanamke katika changamoto za kiafya duniani, tumekuwa na ugonjwa wa corona na magonjwa mengineyo mengi yanayoendelea, utagundua Ya kwamba pale mwanamke alipofanya maamuzi au pale mwanamke aliposhiriki alileta furaha, tumaini na tija kwenye jamii iliyokuwa imekata tamaa na kuwayawaya kabisa. Ukija kwenye changamoto nyingine ambayo ni ya kiuchumi, Tanzania tu tunasema uchumi wa nchi yetu unategemea kilimo, sekta ya kilimo. Na ukija kwenye sekta ya kilimo, zaidi ya 70% ya nguvu kazi ni wanawake, tena wale wanaotumia majembe ya mkono, wanaofanya kilimo kidogo kabisa kile cha chini. Kwa hiyo ukija kwenye uchumi ambao ni changamoto kubwa ya kidunia, mwanamke ndiye mtatuzi, mwanamke ndio mleta faraja kwenye hii shida. Lakini kuna matatizo mengine kama social inequality ambayo nilikuta mnaijadili hapa na mtaalamu wetu yule wa maendeleo ya jamii, masuala ya ubaguzi wa kijinsia, unyanyasaji wa kijinsia, kukosekana kwa usawa, ambalo ndio hili pia tunalizungumza. Lakini pia mabadiliko ya tabia ya nchi, climate change, na yenyewe pia yanamwathiri zaidi zaidi mwanamke kuliko mwanamume kwenye jamii. Na mwanamke akiwekwa tu kwenye ngazi ya maamuzi ya utatuzi wa matatizo ya tabia ya nchi, utaona atafanya maamuzi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya amesema uongozi wa mwanamke una flavor ya tofauti. Ni kweli, kwa sababu yeye anafanya maamuzi huku akiwaza jamii, huku akiwaza yale yaliyoko nyuma yake, tofauti na naweza nikasema wanaume watanisamee, lakini huo ndio ukweli. Ukitazama changamoto kubwa ya tano inayoikabili dunia ni maghasia ya kisiasa, ambayo ndo haya yanaendelea sasa hivi. Tazama nafasi ya wanawake na wanaume kwenye kuleta haya maghasia ya kisiasa na kuyatatua. Badala ya kuyatatua ndo kwanza wanayachochea zaidi. Lakini weka wanawake pale uone jinsi maamuzi watakayoyafanya yatakavyokuwa yanaleta tija kwenye jamii. Kwa hiyo naweza tu nikasema kweli mwanamke anavyokuwa kwenye fursa akaifanyia kazi vizuri, jamii yote inanufaika.
Haya, tukirejea sasa hapa kwenye uongozi, ajenda ya 50 kwa 50 hatujaanza kuipigia kelele leo, tumeizungumza kwa muda mrefu. Ni kweli tuna auheni kwa sasa hivi, ukiangalia nafasi mbalimbali wanawake wameendelea kushika, lakini hatujafika 50 kwa 50. Si Tanzania tu, hata kwa nchi nyingine za ukanda huu wa Afrika na nchi ambazo zinaendelea. Tunafanya nini hapa kuondoka?
Ni kweli kabisa, mimi naisupport hiyo ajenda ya 50 kwa 50, lakini huwa ninasema lazima tuende beyond numbers, yani juu ya numbers. Kwa mfano, angalia nchi kama Rwanda, tunaisifia sana, ndio inayoongoza duniani kwa idadi ya wabunge na kwa idadi ya wanawake mawaziri. Nafikiri zaidi ya 58% ya mawaziri ni wanawake kwa nchi ya Rwanda. Lakini njoo kwenye ngazi za maamuzi utaona kwamba kuna mapungufu kidogo. Kwa hiyo mimi huwa natamani twende beyond numbers. Yaani tusiwe tu na idadi kubwa ya wanawake kwenye uongozi, lakini tuwe hata kama ni idadi ndogo ya wanawake kwenye uongozi, lakini wawe ni wale ambao wanaleta tija na matokeo. Siku moja nikamsikia Mheshimiwa Anna Makinda akizungumzia juu ya zile nafasi za viti maalum. Akasema viti maalum vilikuja ili kusudi vimsaidie mwanamke aweze kuwepo walau kwa vipindi viwili tu, yani miaka mitano miaka mitano. Baada ya hapo awe na msuli wa kuingia jimboni na yeye. Wanaamini ndani ya hivyo vipindi viwili utakuwa umeshajifunza mbinu, utakuwa umeshapata msuli wa wewe pia kugombea jimboni. Lakini sasa badala ya hilo unakuta wanawake wamekuwepo kwenye hivyo viti hadi vipindi vinne ambavyo ni miaka 40 hivyo, mpaka anazeeka, mpaka anatakiwa afikie umri wa kustaafu, bado yupo kwenye hiyo nafasi. Hajui kwamba anamzibia msichana mwingine Hilda ambaye anataka na yeye apite pale kwa vipindi viwili apate msuli wa kwenda jimboni. Kwa hiyo unakuta wanahodhi zile nafasi walizopewa kwenye hizo tunazotaka za namba namba hizo. Kwa hiyo sawa, tugombanie namba, tufike 50 kwa 50, na mimi ni kiu yangu, ni furaha yangu, lakini tunavyopewa hizo fursa tuhakikishe tunaonesha uwezo. Kwa sasa kwa nchi yetu nafikiri bado tuko kwenye kama 30 hivi, hatujafika mbali sana yeah. Lakini katika hiyo asilimia 30 unaweza ukaona, angalia wanawake walio na nafasi za uongozi kwenye sekta ya afya, angalia wanawake walivyofanya, angalia wanawake walio na nafasi za uongozi kwenye media houses wanavyofanya, walio na nafasi za uongozi kwenye serikali, kwenye mawilaya, everywhere ambapo wanawake wapo, utaona walivyofanya. Kwenye asasi za kiraia, asasi za kiraia ambazo zinaongozwa pia na wanawake au wanaume ambao tunasema mafeminist, wale hawana mfumo dume, wanaoamini katika usawa, utaona mafanikio. Kwa hiyo mimi naweza tu nikasema japo tuna asilimia chache ya wanawake kwenye uongozi, ila wanafanya vizuri, na tunavyoendelea kuwajenga wanawake tufike asilimia 50, tuhakikishe wanafika huko wale wenye fursa, sio asimame jukwani aseme wanawake tunaweza, mtupe fursa wanawake na sitoe viongozi. Aseme mkinipa uongozi nitatatua tatizo lile pale ambalo nimeliona na nitafanya hivi, nitashirikiana na ninyi, tutafanya hiki na hiki na hiki. Yani azungumze issues, sio jinsia. Tusiweke mbele jinsia, tuweke issues. Yeah.
Hoja ziwe muhimu. Asante sana Anastasia.
Hoja ziwe muhimu.
Kwako pia mkuu wa wilaya ya Bahi Mwanahamisi, tusikie kutokana ama kuhusiana hili la nini kifanyike kufikia hiyo asilimia 50 kwa 50 katika masuala ya uongozi.
Kwanza kabisa kweli nimshukuru sana. Tulizoea sisi kumuita Dada Ana kwa sababu alikuwa ametutangulia na alikuwa anatuhimiza sana kwenda prepo. Ameongea vizuri sana kwa mwenzetu wa upande wa nje ya serikali, ameongea vizuri sana. Ni kweli kwamba asilimia hizi pia tutaweza kuzifikisha kama sisi wanawake wachache tuliopata nafasi tutatumia nafasi hizi vizuri na kujua kwamba wewe uko hapo ni kama chachu tu ili wengine waje pia. Kwa unatakiwa ufanye vizuri, uexcel ili mwingine aje hapo pia aanze aende. Amelisemea vizuri hapo kwenye viti maalum. Ni kweli ilikuwa unakwenda kwa ajili ya kupata uzoefu, then uendelee ukaweze kuingia kwenye uwanda wa kupambana. Lakini wamekuwa hapo kwa muda mrefu, lakini kama alivyosema, ni lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba ili tuweze kufikia 50 kwa 50. Kama na mimi nimependa kauli yake kusema kwamba issue is not the numbers. Kwamba je, hao walio kwenye maeneo ya utendaji, hao wanawake wanaitendea haki hizo nafasi? Wanatoa masuluhisho ya matatizo ya wananchi? Are they discussing issues? Au wako pale waona kwamba ni privilege, mimi ni mwanamke? Na mimi niseme kwa kweli kwa wanawake tulikuwa tumechelewa sana muda wote kuhisi kwamba mimi nafanyiwa hivi kwa sababu ni mwanamke. Hapana. Hiyo myth naomba kweli ifutike kwamba haufanyiwi hivyo kwa sababu ni mwanamke, unafanyiwa vile au unapata uteuzi kwa sababu ya uwezo. Kwa hiyo ukifika kwenye nafasi hiyo ifanyie kazi ili basi wengine walioko nje waweze kupata nafasi ya kuingia na kuendelea kutengeneza nafasi nyingi zaidi za wenzetu ambao bado hawako ndani ya nafasi za maamuzi. Huwa anasema hata Mheshimiwa Rais kwamba anasikitika sana anapokupeleka eneo ambapo unashindwa kufanya maamuzi yaliyo ndani ya uwezo wako. Maanake unakuwa humsaidii sasa. Kwa maana yake sisi tulioko huku mbele ndio wenye kufungua milango zaidi ya wenzetu walioko nje. Kwa rai yangu kwa wenzangu, kwa viongozi wenzangu, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa na viongozi wote ambao Mheshimiwa Rais amewapa dhamana kwenye maeneo mbalimbali. Hata walioko private sectors wajue kabisa wao wamebeba jukumu kubwa sana la kufundisha na ile kuwa kioo cha jamii. Unajua wenzetu wanaume walishakuwa kioo cha jamii kwa muda mrefu sana. Hebu sisi ambao tumepata nafasi hizi tuwe kioo bora ambacho kitafungua fursa mbalimbali kwa vijana wengine wa kike. Na mimi niseme wala sina bila wasiwasi kabisa. Wanawake hasa watoto wa kike wameonyesha uwezo mkubwa sana kwenye maeneo ya utendaji. Hata ninyi wananchi ni mashahidi, maeneo mengi ambapo Mheshimiwa Rais anawateua wanawake au maeneo mengi ambao ma CEOs ni wanawake, unaona ufanisi wao uko tofauti. Ndio hiki nilichokisema kwamba flavor ya uongozi wa mwanamke iko tofauti and it is excellent kama mtu akiamua kuipractice kwa uhalisia na uhalisi kabisa wa mwanamke alivyo kwa asili yake. Kwa sababu naturally mwanamke ni mvumilivu.
Endelea.
Yale tu tunaopitia ambayo Mwenyezi Mungu ametupa kazi ya kuwaleta watoto duniani. Isinge jambo lile lilivyo zito linahitaji uvumilivu na kujitoa sana. Kwa tayari sisi tuna maeneo mbalimbali ya kiasili ya kujifunza. Ya kujifunza kama viongozi. Kwa mwanamke naturally yeye kiasili ni jasiri, lakini ni mthubutu. Ndio maana anaweza kazaa mtoto wa kwanza, akazaa mtoto wa pili. Lakini pia ni watu ambao wanaweza akiamua kutumia uwezo wake anaweza akafanya kitu ambacho kikastaajabisha dunia.
Na ndio maana tumeona maeneo mengi waliopo wanawake, ufanisi ni mzuri sana. Ufanisi ni mzuri sana hata kwa upande wa institutional, kwa taasisi kiujumla, lakini yeye mwenyewe kama karia, lakini na kutekeleza yale malengo ambayo alipaswa kuyatekeleza na kuyasimamia, kwa sababu pia wanawake wengi wana hofu ya Mungu na wanapenda kuona matokeo. Na ndio maana mama anapozaa mtoto siku zote anatamani akue ili amuone anavyo excel. Na akifanikiwa mama anakuwa na faraja kubwa zaidi kuliko hata yule mtoto mwenyewe alivyofanikiwa. Hiyo ndio siri kubwa ya utofauti wa uongozi kati ya mwanamke na mwanamume.
Ufafanuzi huo. Turejee tena studio Anastasia, wakati tunamalizia malizia.
Ndio.
Ujumbe wa kwa upande wa kauli mbiu ndio huo kuhusiana na haki na usawa kufikia malengo maendeleo endelevu. Kwako, ujumbe wako kwa yule anayekusikiliza, binti, msichana, dada, mama, bibi, yoyote yule, ni upi kwa siku ya leo?
Ya, ujumbe mkubwa nikiendelea tu hapo alipokomea Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni hivyo kwamba kweli, yani unapotoka, kuna dada mmoja South Africa amesema juzi nikapenda sana kwamba unapotoka nje ya nyumba yako kama mfanyabiashara, ni mwanamke lakini jitazame ndani yako kama mfanyabiashara, sio kama mwanamke. Usiende kudai fursa mahali kama mwanamke, kadai fursa kama mtu anayestahili, kama kiongozi, kama mtangazaji, kama nani. Yani toka kwa ile hadhi yako, sio jinsia yako. Utakavyotoka kwa hadhi yako, kila anayekutazama naye atakuheshimu na kukuthamini. Mimi huwa ninawaambia sana wasichana kwenye hizi Girls Empowerment Campaign kwamba unavyojiweka ndivyo utasababisha watu wakuchukulia hivyo hivyo. Kutongozwa tongozwa, kusumbuliwa sumbuliwa, kudharaulika, kutothaminika ni kutokana na unavyojiweka. Lakini ukijiweka kama mtu ambaye anaheshimika, anathaminika, sio mjini wanaita maslay queen, usijiweke kama slay queen, yani wewe upo tu alimradi laissez faire, nini yani no. Yani jiweke kama mtu ambaye ni mwenye hadhi yake. Kila mtu anayekutazama atakuheshimu, atakuthamini na atakuangalia sio kama chombo cha starehe. Atakuangalia kama classmate, atakuangalia kama college mate, atakuangalia kama workmate, atakuangalia kama mfanyakazi. Hata kama ni bosi wako atakutazama kama mfanyakazi ambaye nimemwajiri ila na mheshimu, analindwa na haki za kazi. Lakini kuna namna ukijiweka unamsababisha anayekutazama asahau sheria, asahau kanuni, asahau maadili, akuchukulie poa tu. Kwa hiyo huwa ninawahimiza, ya pendezeni, you can slay your queens, lakini hakikisha brain yako na yenyewe ina deliver, ina perform vizuri. Na mwaka huu najua kauli mbiu pia inatusisitiza masuala ya sensa, kutoka kwenda kuhesabiwa. Takwimu ni kitu cha muhimu sana, na takwimu ndo zinazoongoza maamuzi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya hapo Mwanahamisi kule Bahi hawezi kufanya kazi bila takwimu. Lazima awe anazijua takwimu ndio aweze kufanya maamuzi, ndio aweze kushiriki vizuri. Ni mwenyekiti wa kwa mfano Baraza la Ulinzi na Usalama la wilaya, hawezi kuingia pale akatoa maamuzi ambayo hayako na evidence au hayako na takwimu.
Hajui idadi ya watu.
Kwa hiyo ndio maana tunahimiza watu wakubali kujitokeza kuhesabiwa. Takwimu zitatusaidia sana kwenye maamuzi ya afya, maamuzi ya maendeleo, haya majanga matano niliyoyaelezea, mabadiliko ya tabia ya nchi, mabadiliko ya kila namna, changamoto zote zinazoikabili jamii yetu zinaweza kutatuliwa endapo tutakuwa na takwimu sahihi, lakini pia endapo tutaweza kuzitumia hizo takwimu kwenye kufanya maamuzi. Kwa hiyo niwahimize tu pia viongozi wetu waendelee kuachilia fursa kwa wanawake. Kwa sasa kuna baadhi ya wanaume na wako kwenye ngazi za uongozi hadi wa serikali, yani ni vile tu wanasema da, imetokea yani kama bahati mbaya fulani hivi, yani light isingetokea. Yani wanawaza kama vile huu muda upite aondoke, wanaume turudi. Mimi natamani waondokane na huo mtazamo. Tuko hapa kudumu na tutaendelea kufanya kazi ambayo italeta tija kwa jamii, na jamii yote ni pamoja na wao wanaume. Hatupo kunyanyasa wanaume, tupo kuhakikisha jamii nzima inanufaika. Yeah.
Naam, asante sana Anastasia kwa ufafanuzi huo. Na tunakushukuru sana, lakini tumalize kwako Mwanahamisi Munkunda, mkuu wa wilaya ya Bahi. Neno lako kwa wanabahi, lakini neno lako pia kwa Watanzania kwa ujumla.
Mimi naweza kusema kwa kumalizia tu kwamba kwenye kizazi hiki ambacho tunakisema kizazi cha haki na usawa, kinachotazamwa ni content ambayo unaitoa. Kwa hiyo niwaombe sana wanawake wenzangu, vijana wa kike, popote ulipo, uwe kwenye media house, uwe kwenye business, uko kwenye enterprises, kwenye makampuni, serikalini, tuonyeshe, onyesha your content. Na mimi nimemshukuru sana Dana alivyosema unaweza ukawa slay queen, lakini tunachokihitaji kutoka kwako ni content yako ya kubadilisha changamoto, ya kupatia majibu changamoto ambazo ziko mbele yetu. Kwa kweli siku kama ya leo sisi tunaendelea kumuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa kioo bora, na niwahimize wanawake wenzangu ambao wako kwenye maeneo mbalimbali ya utafutaji, ya upambanaji, basi hemu wajitahidi kuhakikisha kwamba wanaonyesha uwezo wao na kufanya vizuri kwenye maeneo yao, ili basi tuweze kufikia hiki kizazi chenye haki na usawa. Haki, unaposema jambo la haki na usawa, sisi tunaamini kwamba ukitaka kupata haki unaweka kwenye mizani. Kwa hatuweki kwenye mizani uslay queen na content. Kwa tunaweka kwenye, tunasema haki na usawa kwamba tunataka kile ambacho tumekutegemea tukipate kutoka kwako, ndio hicho kitakachotufikisha kwenye dunia ya haki na usawa, ambacho kwa kweli Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amejitahidi sana. Amejitahidi sana. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa wananchi wenzangu wa wilaya ya Bahi, wanawake wenzangu, watoto wa kike wote na Watanzania wote wanaotuangalia, wasiwe na wasiwasi. Wanawake, unajua mfume dume au inaita kwa Kiingereza egoism inawatesa sana wanaume wengi, kwa sababu hawakuzoea flavor za wanawake kwenye uongozi, hasa nafasi za juu. Kwa hiyo wamekuwa wakihofia mambo mengi sana, labda tutakuwa hivi, labda na sisi tutafanya hivi, labda ipo siku na sisi tutaitwa Beijing. Ili tuweze kutafuta haki zetu. Sisi tunasema sisi kama wanawake kwenye uongozi wetu, sisi wanawake tunafanya uongozi wa inclusive, uongozi jumuishi. Hatutaki kumwacha mtu yeyote nyuma. Na ndio maana hata mama ukiwa na watoto wako wa kike na wa kiume, unawalea katika hali nzuri, unatamani wote wakue kwenye maadili mazuri, kwenye afya bora. Hawezi kusema sasa huyu nisimnyonyeshe sana kwa sababu ni mwanamke, au huyu nisimnyonyeshe sana kwa sababu ni mwanaume. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, watapata uongozi jumuishi, tutawahudumia kwa haki, kwa usawa, kwa upendo na kufuata kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi. Najua wasiwasi ilikuwa ni wao, ni lazima, kwa sababu mazoea hujenga tabia. Kwa sababu kwa muda mrefu wamekuwa wao, wamekuwa wao, wamekuwa wao, na sisi tumetumika sana kuwafanya wao kuwa vile ambavyo wako leo. Kwa hiyo sisi kumbe tumekuwa na muda mrefu wa kujifunza sana vitu vizuri kutoka kwao. Kwa wasiwe na wasiwasi, wawe na imani thabiti na viongozi wa wanawake, watupe ushirikiano mkubwa kama ambao tumekuwa tukitoa sisi kwao kwa kipindi chote kwa tumepata uhuru. Na nitoe wito ndugu zangu, mwaka huu ni mwaka wa sensa. Kama alivyosema dada yangu dada Ana, tujitokeze wanawake kuhesabiwa ili tuweze kupata takwimu. Tunafahamu sisi wakina mama huwezi kutenga sufuria ya ugali jikoni kama hujajua una watu wangapi nyumbani ili waweze kula wakashiba. Kwa vivyo hivyo kwenye sensa, serikali haiwezi kupanga mipango mizuri kama haifahamu nina wao wananchi wangapi, wangapi wako wapi, wangapi wanahitaji nini, kwa kiasi gani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo haya yote nitoe rai wanawake tujitokeze, na hasa wananchi wenzangu wa Bahi ni waombe sana, ikifika siku ya kuhesabiwa wanawake tuwe mstari wa mbele, tuhakikishe kwamba tunatoka na watoto wetu na waume zetu kwenda kwenye kuhesabiwa, kuhakikisha kwamba swala la sensa ni swala la msingi sana. Lakini mambo mengine yote ambayo tunayafanya basi Tunaomba wanaume watuunge sana mkono, na sisi tutaendelea kuwa viongozi wema na waadilifu kuhakikisha kwamba yale malengo tuliyojiwekea kama nchi, yale malengo tuliyojiwekea kama familia yanaweza yakatimilika kwa ukamilifu wake, kwa sababu wanawake tumezoea kuona, tunapenda kuona vitu vizuri, tunapenda maendeleo. Basi hiyo itakuwa kwetu ni kama silaha na dira ya kuhakikisha kwamba muda wote tunakuwa na appetite kuhakikisha kwamba tunafika kule ambako tunakuhitaji. Na basi kwenye mwaka ule wa uchaguzi ukifika, tuwaombe wanaume watunge mkono sana wanawake, basi tuweze kuwa kwenye uwanja wa kisiasa, tuweze kupambana kwenye kisiasa na kuweza kufanya vizuri. Na mimi nitoe rai tu, mwaka 2025 sisi wanawake kwa mara ya kwanza tunakwenda kuchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwanamke.
Hamisi Munkunda.
Kwa hiyo ni rai tuanze
Na kwa sababu ya muda pia tunakushukuru sana, lakini tumepata mengi pia kutoka kwako.
yes. Asanteni sana.
Tunakushukuru pia kwa kutenga muda wako kuungana nasi asubuhi ya leo.
Nakushukuru sana Hila na wote.
Uwe na siku njema na uwe na wakati mwema.
Shukran.
Asante sana mkuu wa wilaya ya Bahi Bwana Hamisi Munkunda akitueleza hayo na mengi katika siku hii ya leo, siku ya wanawake duniani. Nikukumbushe tu kuwa maadhimisho ya kilele cha siku hii ya wanawake yanafanyika kule Zanzibar katika viwanja vya Maisara asubuhi ya leo, na mgeni rasmi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Lakini hapa studio tumekuwa na mjadala pia kugusia masuala mengi ya uongozi
Kabisa. Tulizungumza awali tutakuwa tunaungana na wadau tofauti tofauti ambao watajumuika na sisi kuhakikisha tu siku yetu hii ya wanawake duniani tunaitendea haki na tunajadili mengi ambayo yanatuhusu na yanahusu jamii nzima katika harakati za kumkomboa mwanamke. Na kwa wakati huu tayari tunaye Tike Mwambipile, ni mkurugenzi wa TAWLA. Tunaungana naye, ni miongoni mwa waliopata fursa na sisi tumepata fursa ya kuzungumza nao kwa siku hii ya wanawake duniani. Heri ya siku ya wanawake duniani kwanza.
Hivi hivi.
Na mkurugenzi
Akiwa sawa, tutaungana naye mkurugenzi wa TAWLA Tike Mwambipile ambaye atatuambia wao TAWLA wanaitazama vipi siku hii ya wanawake duniani na wanatazama vipi kwa mwaka huu 2022. Kama unatupata, asante kwa kuungana nasi na heri ya siku ya wanawake duniani.
Asante, heri kwetu sote, manake ni siku yetu na kwa kweli ni siku ya umuhimu sana, na kwa kweli na ukitizama na kauli mbiu ya mwaka huu ambao inaelekeza zaidi katika kutokomeza yale mazingira yanayosababisha wanawake, vikwazo ambavyo vinasababisha wanawake wasiweze kufikia yale malengo yao. Naona kwamba ni kitu kizuri kwa sababu tutakapoanza kupaza sauti na kusema kama kuna yale mabaya ikiwa kwenye masuala ya haki, ikiwa kwenye masuala ya kiuchumi, ikiwa kwenye masuala ya siasa, katika kila eneo tukiweza kuvunja na kuharibu zile ambazo zinazosababisha sisi tushindwe kufika kule ambako tunataka tufike kama wanawake, nafikiri ni muda mzuri sana, na nimefurahi kwamba tumeanza kulizungumzia hilo. Na sisi kama chama cha wanasheria wanawake kwa miaka mingi sana tumekuwa tukipinga mila potofu, tumekuwa tukipinga udhalilishwaji wa wanawake, tumekuwa tukipinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto, tumekuwa tukipaza sauti kuhakikisha wanawake na Watanzania kwa ujumla wake wanaweza kujua sheria lakini zaidi wanaweza kutambua haki zao na kuweza kuzidai pale wanapotakiwa kuzidai. Kwa kweli sisi kama wanawake, na ninafurahi kwamba mwaka huu tunasherehekea siku ya wanawake kama serikali tukiwa na wizara yetu kabisa inayosimamia masuala yanayotuhusu sisi wanawake. Kwa hiyo pia hicho ni kitu kizuri kwetu sisi kama wanawake, na ni kitu ambacho tunajivunia, na kwa kweli Tunazidi pia kujivunia kuwa na rais mwanamke na pia tunajivunia kuwa na spika mwanamke. Kwa hiyo pia inasababisha hata mabinti, watoto wetu wa kike, kuona kabisa kwamba zile changamoto ambazo tumekuwa tukiziongelea kwa muda mrefu zinaanza kuondoka. Kwa kizungu wanasema we are breaking the biases. Kwa hiyo tunavunja zile nia potofu. Nashindwa kufikiria maana ya bias kwa Kiswahili, labda kama kuna mtu anaweza akanisaidia hapa, lakini tunajaribu kutoa yale yote ambayo yamekuwa vikwazo vyote ambavyo vimekuwa vikisababisha wanawake wasiweze kufikia yale malengo ambayo wamekuwa wakitamani kuweza kuyafikia. Kwa kweli ni jambo zuri na
Hadi umeishiwa na neno la kumalizia hapo.
Kwa sababu nafurahi kwamba pamoja na kwamba tunaisherehekea hii siku yetu ya wanawake leo, lakini sisi kama wanawake tunahitaji kujisherehekea kila wakati na katika kila fanikio, hata unaliona ni dogo, ni vizuri sana tukawa tunalisherehekea, lakini ni vizuri zaidi tukasherekeana kama wanawake. Na mara nyingi zimekuwepo hizo bias kwamba wanawake hawapendani sijui nini nini. No, wanawake tunapendana. Wewe tangia hapo asubuhi kufika ofisini kwako kwa mfano, hakuna mdada ambaye amekwambia jamani, gauni yako nzuri, nywele zako nzuri, umependeza, pochi yako yani, tunatiana
Tayari Hilda na mgeni Anastazia wote wametuambia tumependeza.
pendeza, najijua kabisa, maana leo ni siku yetu, lakini ni vile tu kwa sababu jamii au mfumo dume umetuelekeza kwamba, na ili kuzidi kutukandamiza sisi wanawake tuonane hatupendani, na sababu sisi wanawake ni jeshi kubwa. Kwa hiyo kama tukiweza kuwa na ule umoja wa moja kwa moja, tunaweza tukafanya vitu vikubwa sana, na tumeshaanza kufanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo bado tunaendelea ku break zile biases, na najua kwamba miaka 5 10 ijayo, dunia itakuwa ni dunia ya wanawake na mambo mengi yatakuwa ni kutokana na wanawake, na kama wanavyosema kwamba nyuma ya mtu yoyote aliyefanikiwa kuna mwanamke, na ni kweli.
Tumefurahi sana kuungana na wewe kwa siku hii ya leo. Kwetu ni bahati kuwa na wewe. Kwa kumalizia kwa ufupi sana, wanawake wanasheria, mna ujumbe gani kwa mwanamke wa Kitanzania na binti siku hii ya leo?
Wanawake wanasheria tunasema, hebu tuache kila potofu, tumtizame kila mtu kama binadamu na si vinginevyo. Kwa hiyo tuache kukandamiza mtu yoyote tu kwa sababu wewe ni jinsia ambayo uko juu ya mwingine, lakini tuishi kwa amani, lakini tuishi kwa kufuata sheria na haki.
Asante sana, tuishi kwa kufuata sheria na haki. Tukutakie kila la heri, wasalimie wanawake wenzetu hapo Taula.
Asante na
Shukrani.
Naam.
Tumemsikia.
Nimemsikia dada Tike, naye namfahamu. Tumekuwa wote kwenye harakati za kumtetea mtoto wa kike. Tulikuwa na kampeni inaitwa Arudi Shule, ambapo tulikuwa tunasema mtoto wa kike akikutwa na majanga ya ujauzito basi apewe fursa nyingine ya kuweza kuendelea na masomo. Na ninafikiri tangu sera hii imepitishwa sijaonana naye dada Tike, kwa hiyo nimpongeze kwa sababu tumekuwa wote kwenye harakati hizo. Na amesema kweli kabisa ya tunazo sheria, tunazo taratibu, tunazo sera ambazo zinahakikisha mwanamke anakuwa kwenye nafasi anayostahili kuwepo, lakini natamani pia tuendelee kuhimizana kwenda nyuma au juu ya hizo sheria, sera na taratibu, kwa sababu zinaweza kuwepo ila zisifuatwe.
Na Tike anasikia pia hizo pongezi ambazo unampatia.
Kwa hiyo nimefurahi kwamba naye anasikia ya. Kwa hiyo natamani tuende pia kwenye kuvunja zile tunasema norms, taratibu na mila ya, kwa sababu unakuta sheria zipo, sera zipo, lakini bado tuna vile vitu ambavyo bado havitaki kuvunjwa.
Vingi Asante sana Anastazia Lugaba kwa kuungana nasi. Ama kwa hakika tuna mengi ya kujadili kuhusiana na wanawake na muda hautoshi na si rafiki pia, lakini tunakushukuru sana kwa kutenga muda wako nasi.
Ni kweli kabisa. Nashukuru sana, nimefurahi.
Asante.
Happy Women's Day.
Asante sana. Happy Women's Day to you too.
Yeah.
Asante sana na tunakushukuru pia Tike Mwambipile kwa neno lako siku hii ya leo, na tunakutakia pia maadhimisho mema kwa upande wako na TAWLA kwa ujumla. Asante sana kwa kuungana nasi.